Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto jameni. Alafu unaanza kiburi, maringo, tamaa, unaanza kushindana sijui na rais. Kwenda huko.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki leo ameelekea kule Bonde la Ufa, manyumbani kwake Rais William Samoei Ruto, akiwa pamoja na viongozi wengine kutoka kule Rift Valley. Kithure Kindiki ameendelea na ziara zake za kufanya empowerment program pamoja na ziara zake za kisiasa kule Baringo County. Lakini watazamaji wangu, jambo moja nimekuja kujifunza na hizi empowerment program ni kwamba zimekuwa na changamoto mingi kwa Kithure Kindiki, kwa sababu mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini kuna sehemu ambazo Kithure Kindiki hajawahi kufanya empowerment program. Hizi empowerment program ni kama zimekuwa tu kwa maeneo ambayo yamechaguliwa peke yake. Unaona zinafanyika Mlima Kenya, Rift Valley na kule Western. Lakini maeneo mengine kama Eastern, kule mkoa wa Pwani, kule maeneo ya North Eastern hakuja kuwa kukipata hizi empowerment program, na hatujui mpangilio wa hizi empowerment program na nia yake kwa wananchi, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanastahili kupewa kipaumbele kuliko mamilioni ya pesa ambayo yanazidi kutolewa kufanya empowerment program. Cha kustajabisha watazamaji wangu ni kwamba wakati serikali ya William Samoei Ruto inaendelea kutoa mamilioni ya pesa kwenye hizi empowerment program, kuna wanafunzi ambao hawana madawati, kuna wanafunzi ambao wanasomea chini ya miti, na ni aibu watazamaji wangu kuona ya kwamba baadhi ya maeneo ambayo yameathirika na ukosefu wa elimu ya kutosha ni kule Bonde la Ufa, kule Rift Valley, manyumbani mwa Rais William Samoei Ruto. Wanafunzi hawana maji safi, barabara imekuwa ni shida, hakuna hospitali. Alafu unaona ya kwamba ni huyu William Samoei Ruto pamoja na naibu wake wa rais ndio wamekuwa wakiongoza empowerment program sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Wananchi wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na hizi empowerment program. Mbona haya mamilioni ya pesa ambayo yanatumika kufanya empowerment program yasiwafanyie wananchi kazi, yasiwatengenezee wananchi shule, mambo kama ya hospitali, kutengeneza barabara, kuleta umeme mashinani? Hayo ndio mambo ambayo yanastahili kupewa kipaumbele, maendeleo. Lakini sasa hizi empowerment program watazamaji wangu huwa zinaonekana mara mingi wakati wa campaigns, wakati viongozi wanaomba kura, ndio unaona kunafanyika empowerment program, wanabiashara ndogo ndogo wanasaidiwa. Lakini vile ambavyo hizi empowerment programs watazamaji wangu zimeanza mapema, hazina usawa, kwa sababu hii development haijamfikia kila mama mboga, haijamfikia kila mwanabodaboda, kwa sababu zinafanyika tu sehemu ambazo zilimsaidia William Samoei Ruto kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Kwa mfano kule Mlima Kenya, licha na haya mambo yote ambayo yanafanywa na Kithure Kindiki, kuleta empowerment program, kusaidia mama mboga, kusaidia wanabiashara wadogo, kusaidia watu wa bodaboda, bado unapata ya kwamba ground haijamkubali Kithure Kindiki kama vile ambavyo imemkubali aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mpaka sasa hivi watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto inajutia ni kwa nini ilimuondoa Rigathi Gachagua, kwa sababu masaibu mengi ambayo wanakumbana nayo pale ground, hasa kule Mlima Kenya, ni kwa sababu ya usaliti ambao William Samoei Ruto alimfanyia Rigathi Gachagua kwa kumfanyia impeachment na kumuondoa ndani ya serikali ambayo walitafuta pale mwaka wa 2022. Watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye alijitolea kumpigania William Samoei Ruto ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikosana na viongozi wengine wa Mlima Kenya, akawatusi viongozi wengine wa Mlima Kenya kama Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yote akijaribu kumtetea William Samoei Ruto. Lakini baada ya miaka miwili ndani ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, tulishuhudia vile ambavyo Rigathi Gachagua aliondolewa ndani ya serikali kwa sababu hakuwa anakubaliana na mambo ambayo yanapendekezwa kufanywa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa kupinga serikali ya William Samoei Ruto alitafutiwa njia akaondolewa kupitia kwa impeachment. Lakini yule ambaye walimfanyia impeachment na wakamreplace na Kithure Kindiki, wanajutia ni kwa nini walifanya hivyo. Walidhani ya kwamba wangemmaliza kisiasa, lakini yeye ndio amekuja kuwa tishio kwa uongozi wa William Samoei Ruto. Yeye alianza na kusema watamfanya William Samoei Ruto kuwa one term. Nayo serikali ya Kenya Kwanza ikaigiza, ikaleta msemo wao wa kusema ni two term. Na katika hizi empowerment program watazamaji wangu ambazo zimekuwa zikifanyika sehemu tofauti hapa nchini Kenya, Hakuna empowerment program ambayo imeweza kupita bila hawa viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kumzungumzia Rigathi Gachagua. Na kwa kumzungumzia Rigathi Gachagua wanazidi kumfanya akuwe maarufu zaidi. Kwa kweli kama Rigathi Gachagua angekuwa sio tishio kwa utawala wa William Samoei Ruto, wangekuwa hawaongelei mambo ya Rigathi Gachagua, wangekuwa hawazungumzi lolote kuhusiana na Rigathi Gachagua. Lakini vile ambavyo wanaona Rigathi Gachagua anazidi kupata umaarufu, hilo jambo linawapea wasiwasi viongozi wa UDA. Kule Baringo County siku ya leo, watazamaji wangu, nimewaambia sio kule Mlima Kenya ambako Kithure Kindiki amekuwa akikataliwa. Pia kule Baringo siku ya leo ni hivyo hivyo. Unapata ya kwamba hakuna watu wengi ambao wamehudhuria mikutano za Kithure Kindiki. Hizi empowerment program watu hawataki kuzihudhuria kwa sababu Wakenya wote wanapitia yale yale mateso ambayo Mkenya ambayo yuko kule mkoa wa Pwani anayapitia. Kama uko Rift Valley, kama uko Luo Nyanza, kama uko Western, kama uko Turkana, lile lile jambo ambalo Mkenya wa Nairobi analipitia pia wewe unalipitia. Kwa hivyo Kithure Kindiki siku ya leo kule Baringo County unapata ya kwamba Wakenya wengi hawajahudhuria ule mkutano. Wengine akisema two term, kuna wale wanaimba one term. So inakuwa kuna mchanganyiko wa maoni kuhusiana na huu uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna wale ambao wanaisupport wanasema two term, na kuna wale ambao wanakataa wanasema two term. Na kwa mara nyingine watazamaji wangu, leo Rais William Samoei Ruto ametumana mchango wa shilingi milioni 3 ukawasaidia wanabiashara wadogo, watu wa bodaboda pamoja na mama mboga. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa naibu wa rais Mheshimiwa Kithure Kindiki na vile ambavyo amepokelewa siku ya leo kule Baringo County. Lakini kwanza nakuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Siseme, nitangaze pesa ya rais. Rais William Ruto amenituma kwa watu ya Baringo Central na shilingi elfu, eh? Oh, mmekataa elfu, eh? Oh, mlikuwa huko kwa milioni. Kwa hivyo niseme rais wa two term amenituma Rais Ruto kwa Baringo Central kusapoti biashara ndogo ndogo ya kina mama, biashara ya mashinani na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto jameni. Tuendelee tusiendelee? Baringo hoye! Baringo Central hoye! Baringo hoye! Niko na swali niulize. Niulize swali. Si mimi ni mtu yenu? Si nilikuwa waziri wa security, niling'ang'ana na mambo yenu hapa, na sasa nimerudi kama naibu wa rais. Niko na swali niulize. Niulize nisiulize? Swali ile niko nayo nauliza kwa sababu mimi ni mtu yenu na nimekuwa na mambo ya security nikang'ang'ana nayo na nimerudi tena ili kwa heshima yao wabunge kwa heshima. Alafu unaanza kiburi, maringo, tamaa, unaanza kushindana sijui na rais, kwenda huko. Apotee asipotee, aende akiendanga, akanyange kubwa kubwa, aende asiende. Wacha nione wale wanasema akanyange. Hii maneno tukianza jameni, hao watu watapotea. Mlimuona hapa akitetea nyinyi mpate barabara mpya? Mlimuona hapa akitetea Baringo ipate mambo ya stima? Alafu saa hii ndio unajifanya wewe ni mwerevu. Ati suddenly umekuwa clever. Umekuwa sasa uko na solution. Mbona siku ile ulikuwa na crown au kufika hapa kusaidia watu ya Baringo wapate maendeleo? Oh, itakuwa ngumu kabisa. Kwa hivyo mimi nataka ni ati alikuwa anaweka mitego, baadaye akaingia kwa mitego yeye mwenyewe. So wacha sasa wacha mimi niseme vile.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Baringo County ambako Kithure Kindiki, viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza wameandamana pamoja wakaendelea kufanya ama kuendelea na ziara zao za empowerment pamoja na kupigia debe serikali ya Kenya Kwanza. Unajua kile ambacho wanazungumza sana sasa hivi ni kuhusiana na ile ajenda ya Rigathi Gachagua, ni kuhusiana na ajenda ambayo Rigathi Gachagua amewafanyia wananchi, lakini Unajua sasa hivi sio jukumu la Rigathi Gachagua kuwafanyia wananchi maendeleo, kwa sababu kuna serikali ambayo ipo uongozini, kuna serikali ambayo inastahili kutimiza ahadi zake. Sasa ni utawala wa serikali ya Kenya Kwanza utimize mambo ambayo iliwaahidi wananchi pale mwaka wa 2022. Na William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ako na kibarua kigumu. Tunapokaribia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, wananchi wanaangalia nyuma, umefanyiwa nini na hii serikali ya Kenya Kwanza? Ni mambo ngapi ambayo William Samoei Ruto alituahidi ametufanyia? Alituahidi mambo ya barabara, mambo ya stima, ametuahidi hospitali, ametuahidi shule, ametuahidi umeme mashinani. Je, ameweza kututimizia hayo mambo yote? Kando na kututimizia hayo mambo yote, mambo ya corruption yameisha hapa nchini Kenya, police brutality imekomeshwa, extrajudicial killings, abductions, shoot to kill orders, mambo kama hayo yameweza kukomeshwa, vijana wamepata kazi, high taxation. So unaona watazamaji wangu, kuna mambo mengi ambayo yanastahili kupewa kipaumbele, ndiposa William Samoei Ruto arudishe imani yake kwa wananchi, apate kura zingine pale mwaka wa 2027. Lakini endapo mambo yataendelea kushuhudiwa vile ambavyo yalivyo sasa hivi, sijui kana kwamba wananchi watafanya makosa ya kumchagua William Samoei Ruto kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na hizi empowerment program. Je, hii pesa mingi, mamilioni ya pesa ambayo inatumika kwa hizi empowerment program, kwa maoni yako, si unaona inaweza kutumika kuleta maendeleo mengine hapa nchini Kenya, kwa mfano kwenye sekta ya elimu ambayo sasa hivi serikali imesema kwamba haina uwezo wa kufadhili kile kiwango cha pesa ambacho walikuwa wanatoa elimu ya bure ya msingi na sekondari? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, na kumbusha tena wewe kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.